Haleluya. Amen. Pige Yesu makofi basi. Jana napenda nisome kifungu hiki, lakini nimerudishwa kwenye juu ya Roho Mtakatifu. Nahitaji tuzungumze juu ya Roho Mtakatifu kwa ufupi, alafu baadaye kila mmoja wetu atajazwa Roho Mtakatifu, ili kwamba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wanafunzi wake walitoka wakienda wakawa na nguvu. Hata wale waliokuwa waoga hawakuwa waoga tena, waliomkataa Yesu hawakumkataa Yesu tena. Kwa sababu gani? Walikuwa wamepokea uweza na nguvu baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia na kuwajaza. Aliwajaza nguvu, wakatoka kwa nguvu, wakatoka kwa ushindi. Kwa hivyo na wewe siku ya leo tarajia kwamba leo hii zamu ni yako pamoja na yangu, ili kwamba tuweze kujaa Roho Mtakatifu. Tutakapotoka hapa tutoke na nguvu na uweza na mamlaka, twende tukamtumikie nani? Kristo Yesu, ili tuishi maisha ya kumpendeza nani? Yesu. Tukaona kwamba aliyekomaa ni yule aliyejazwa Roho Mtakatifu. Hata ukiona kwamba wale wanafunzi wa Yesu hata walipokuwa na Yesu pamoja, kabla hawajajaa Roho Mtakatifu walikuwa hawajakomaa. Ndio maana hata kijakazi alimwendea Petero akamwambia kwamba mbona hata wewe unaonekana kwamba wewe ni mmoja wa Yesu. Yule akasema hapana, mimi hapana. Akamwambia lakini hata kuonekana kwako. Akakataa, na ni ukweli alikuwa yeye ni mmoja wa Bwana Yesu. Lakini tena mwingine akaja akamwambia, tena akakataa. Tena mwingine akaja akamwambia, ndio sasa baadaye. Lakini nashukuru kwa sababu Petero alirudi akatubu na baadaye akapokea Roho Mtakatifu. Sasa hata wakati alipopokea Roho Mtakatifu, kipindi cha kwenda alisema kwamba kipindi cha kuuawa kwake yeye alisulubiwa. Akasema kwamba kwa sababu mlimsulubisha Yesu, kichwa kikaelekea juu, na mimi sasa naomba mnisulubishe kichwa kije chini, lakini miguu iende wapi? Juu. Ndivyo Petero alivyosulubiwa. Sasa alipokea ujasiri kwa sababu alikuwa amempokea Roho Mtakatifu aliyempa uweza wa kutokumkataa Yesu. Unajua mtu ambapo hana Roho Mtakatifu anamkataa Yesu. Unajua watu wanamkataa Yesu kwa namna gani? Kwa matendo. Tendo linapokuja ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, unakuta mtu anapotenda lile lililo kinyume na mapenzi ya Mungu, hapo huwa amemkataa nani? Yesu. Kwa hivyo hatutaki tena kutoka hapa twende kumkataa Yesu. Tunahitaji kutoka hapa twende tumkubali Yesu, twende tumshuhudie Yesu, twende tumuinue Yesu mahala pale ambapo tutakapokuwa tukiwa ofisini, wewe utamuinua Yesu, ukiwa njiani utamuinua Yesu, ukiwa nyumbani utamuinua, ukiwa kwenye shule utamuinua, ukiwa mahala pote kwenye kongamano utamuinua Yesu. Sasa hebu tusome katika Luka, seme neno hili alafu nirudi hapo. Katika Mathayo, katika Luka 14 26 27 26 na 27 14 kifungu cha Luka 14 kifungu cha 26 na 27. Soma. Microphone.
Na Yesu asifiwe.
Amen.
Luka 14 mstari wake wa 26, Biblia inasema, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. 27.
Tuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ama soma hiyo 27.
27. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Amen. Mpendwa, chukie nani? Rafiki zako. Lazima uchukie nani? Ndugu zako.
Kwa namna gani? Kwa mfano, kama kipindi kile ambacho huyu Mungu na alipitia mateso, na alipopitia mateso mke wake akamwambia kwamba umkufuata mwenyewe ujichukie nafsi yako. Kujichukia nafsi yako ni kwa namna gani? Ngoja nifanye ule mfano tu kwa ufupi. Kwa mfano huu, wezi hawataingia katika ufalme wa mbinguni, na nikatae kuchukua simu hii. Sasa kule kuacha kuchukua simu hii kwa sababu ya lile neno la Mungu kwamba usiibe, hapo nimejikana mimi mwenyewe kwa mambo yale, kwa lile jambo ambalo lilikuwa linanisukuma kwamba nichukue simu, na kwa sababu hiyo nimekataa lile neno ndani ya moyo wangu kwamba usichukue simu hiyo, maana wanaoiba sio wana wa Mungu, na wewe ni mwana wa Mungu, haufai kuiba. Sasa kwa sababu hiyo nitaacha kuchukua hiyo simu, na kwa sababu hiyo ndio nitakuwa nimejikana kwa sababu ya neno la nani? La Mungu. Nitakapokuwa nimejikana kwa sababu ya neno la Mungu, basi hapo ndipo namtii nani? Mungu. Sasa na kubeba msalaba ni huku kwamba msalaba nitabeba msalaba ndio huu kwamba nitaendelea kukosa ile simu, nitaendelea kuteseka nikiombaomba simu ya kupigia, ya kuwasiliana, lakini hata watu wananikataza. Wazo lingine linakuja linaniambia kwamba si wewe hata ulipata nafasi ya kuchukua ukakataa, na upinga hilo wazo, naliambia kwamba kwa jina la Yesu hata niendelee kukosa simu, sitaweza kuwa mwizi, maana mimi nimemtii nani? Mungu. Kwa hivyo hapo ndipo kubeba msalaba ni kule ambako nitaendelea kusumbuka nikikosa simu, na nilikuwa na nafasi ya kuichukua lakini kwa njia isiyo halali, na nikaacha kwa kumtii Mungu. Alafu mateso yale nitateseka kwa sababu ya kukosa simu na mawasiliano, huko ndiko kubeba msalaba. Kwa hivyo Wakristo wengi wamekataa kubeba misalaba, lakini nashukuru kwa sababu hapa tumekuja ili tukomae, tumekuja kukomaa kiroho. Sasa tutakuwa watu wa Kristo wa kujikana, tutakuwa Wakristo wa kubeba misalaba na kumfuata nani? Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kawaambia kwamba unajua siku hizi hata kazi vile imekosa, wasichana wetu ama vijana wetu wanaenda wanaambiwa kwamba toa rushwa ndio upokee kazi. Na unajua anayetoa rushwa na yule anayepokea rushwa, huyo huwa ametenda dhambi, na huyo huwa ametengwa na nani? Na Mungu. Kwa hivyo sasa pale kukomaa kiroho ni kwamba unatakiwa kwamba wakati ambapo unaenda pale, hata kama wewe ni msichana, wewe umesoma, wewe ni mwanadada, una digrii zako, hata umekosa kazi muda wa siku nyingi, na kwa njia hiyo umeenda pale umepata kazi ofisini pale, na yule bosi amekwambia kwamba leo umebahatika, leo kuna kazi, leo hapa umepata kazi, leo hii umepata, wengine hamtaki, leo hii umepata kazi. Sawa sawa. Tena akuonyeshe mshahara, seme kwamba leo mshahara wako tutakaoanzia. Unajua ni mshahara shilingi ngapi? Ni shilingi 100,000 ndio utakaoanzia. Lakini kuna masharti ya kazi hii. Leo wewe mwanadada, leo ukubali uwe mke wangu wa kuiba. Unajua sasa wewe mwanadada kujikana ni huku. Utamwambia yule boss kwamba mimi siwezi kutenda tendo hilo, maana mimi sijaolewa, ninasubiri Mungu anipe mume wangu. Na wewe boss umeishaoa, una mume wako, una mke wako. Hata kama wewe ni mwanadada mwingine ambaye umeishaolewa, utamwambia kwamba mimi hapa nitazame vizuri, mimi ni mke wa mtu na wewe una mke wako. Kama haujaoa, tafadhali nenda uoe mwingine, maana mimi nimeishafanya nini? Nimeishaolewa. Kwa njia hiyo mimi siwezi kufanya tendo hilo. Yule sasa hapo umejikana. Haleluya. Hapo umefanya nini? Umejikana. Sasa msalaba utakaofuata ambao utabeba ndio huu, kwamba msalaba ndio huu kwamba Hebu sikiliza, msalaba ndio huu kwamba utakaobeba ni huu kwamba sasa yule bosi atakwambia kwamba sasa toka kwangu hapa, atakufukuza hata na mateke, hata wakati mwingine atakusukuma, hata kama ni mwingine atamwambia kwamba hebu mtu aje hapa, mtu mmoja aje hapa, mtu mmoja aje hapa, mtu mmoja aje hapa, mmoja uje hapa. Hata sasa umekuja hapa, hata yule bosi ataanza kukusukuma akikwambia toka, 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 toka. Sasa hapo, huo ndio kubeba msalaba. Kubeba msalaba ni mateso yale ambayo yatafuatia baada ya kukataa ile tendo la dhambi lililo kinyume na mapenzi ya Mungu, alafu unakubali, unateseka, unakubali kutukanwa, unakubali kunyanyaswa, unakubali hata kupigwa, lakini unasema kwamba mimi hata kama ni hivyo, mimi siwezi kumkosea nani? Mungu. Unabeba msalaba, huo ndio kubeba msalaba. Unamfuata nani? Yesu. Msalaba sio ile miti ambayo imeweka krosi hivi, hapana. Haleluya. Msalaba sio ile miti iliyowekwa cross. Msalaba ni yale mateso Yesu aliyoteswa. Kwa hivyo Wakristo wote ambao leo tumekuja katika kongamano hili, leo ni siku yetu ya kukomaa na ni siku yetu ya kufanya uamuzi na kubeba na kujikana na kubeba msalaba na kumfuata nani? Bwana Yesu. Mpigie Yesu makofi. Amen. Hilo ndivyo hivyo hivyo. Amen. Amen. Simpige Yesu makofi. Wangapi umeelewana na hilo neno? Amen. Haya, mpigie Yesu makofi. Wangapi sasa hivi unasema kwamba mimi kuanzia sasa Mungu nisamehe pale ambapo sikujikana na kubeba msalaba na kukufuata, lakini kuanzia sasa nitajikana na kubeba msalaba na kukufuata. Kama uko hivi, inua mkono wako kama unaungana na mimi. Haya, sema: Bwana Yesu, siku ya leo unanipenda, nimesikia. Kuanzia sasa nisamehe mahala ambapo sikujikana na kubeba msalaba na kukufuata. Kuanzia sasa naomba neema yako ya kuniwezesha kubeba msalaba na kujikana na kukufuata wewe. Asante Yesu, nimeamua kubeba msalaba na kukufuata. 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 Asante Bwana. Amen. Kuanzia sasa umesamehewa. Kama ulikuwa nyuma hapo haubebi, haujikani na kubeba msalaba, sasa umeishaomba msamaha. Tayari Mungu amefanya nini? Amekusamehe. Sasa anakuhesabia mambo mapya. Kwa hivyo kuanzia sasa uwe mtu wa kujikana na kubeba msalaba na kumfuata nani? Bwana Yesu. Pigie Yesu makofi. Ngoja tuingie sehemu hiyo ya Roho Mtakatifu kwa muda mfupi tu, alafu baadaye tutakuwa na kuombea. Tutakuwa tunaomba ili Mungu atujaze Roho wake Mtakatifu. Tuliona kwamba Roho Mtakatifu yeye ni Mungu, na tukaona sifa za Roho Mtakatifu, na tukaona kwamba sifa ya kwanza, yeye ni muumbaji. Kwa hivyo pasipo Roho Mtakatifu hauwezi kuumbika jinsi Mungu anavyotaka kwamba uwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye anayetuumba, anatufanya tunakuwa jinsi Mungu anavyotaka kwamba tuwe. Katika vile ambavyo Overseer alikuwa amesema hapa hata kuhusu huyo mtoto wetu ambaye baada ya kuja kanisani Tabia yake imebadilika, na mpaka wazazi sasa hivi wanasifu, wanamshukuru Mungu kwa ajili ya kubadilika kwake. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye anayetenda tendo hilo, anatupa kuweza kubadilika. Kwa hivyo hiyo ni Nehemia 9 kifungu cha 6. Nehemia 9 kifungu cha 6. Katika Nehemia 9:6. Alafu sifa nyingine ni kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu yeye ni Mungu. Kwa hivyo na Mungu ni Roho. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Hiyo tukasoma katika Yohana 4 kifungu cha 24. Yohana 4 kifungu cha 24. Na alafu tukaona kwamba Roho, sifa nyingine aliyo nayo ni kwamba anajua mambo yote. Roho Mtakatifu anajua mambo yote. Na kwa njia hiyo tukaona kwamba tukao tumesoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 3:20 kwamba Roho Mtakatifu anajua mambo yote. Na tukaona kwamba Roho, sifa nyingine ni mwenye nguvu zote. Roho Mtakatifu ni mwenye nguvu zote, ana uwezo wa nguvu zote, ana nguvu zote. Kwa hivyo tukasoma katika Mambo ya Nyakati wa kwanza 29 kifungu cha 11. Tukaona tukaingia katika sifa nyingine ni Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Kwa hivyo tukaona kwamba ili tuwe watakatifu tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu, ndiye anayetufanya kuwa watakatifu. Hiyo tukasoma katika Samueli wa kwanza 2 kifungu cha 2, Samueli wa kwanza 2 kifungu cha 2. Tukamalizia katika sifa hizo za kutuonyesha katika sifa kwamba ni Roho Mtakatifu ni wa milele. Yaani yeye unapokuwa ndani mwako anakupa maisha ya umilele. Hiyo tukasoma katika Zaburi 90 kifungu cha kwanza hadi cha 2. Hivyo ndivyo tulivyosoma. Kwa hivyo siku ya leo napenda kwamba tuingie sehemu nyingine tuone kwamba Roho Mtakatifu yeye alipowaingia watu walianza kunena katika lugha mpya, kama vile yule dada yetu aliyesimama hapa akashuhudia kwamba alianza kunena lugha nyingine ambayo haijui. Sasa hebu tuone faida kidogo tu za kwa ajili ya kunena katika lugha. Faida za kunena, kwa sababu gani mtu ananena katika lugha? Kwa sababu gani mtu ananena katika lugha? Tunaona kwamba katika Matendo ya Mitume 2 kifungu cha 4, Matendo ya Mitume 2 kifungu cha 4 ni ushahidi wa kwanza kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ameingia ndani mwako. Ni ushahidi kwamba Roho Mtakatifu ameingia ndani mwako. Na hiyo ni katika Matendo 2 kifungu cha 4. Alafu tukaona kwamba katika Matendo kitu kingine ni kwamba ndiyo. Sasa faida ya kunena katika lugha, tunaona kwamba kwa nini unene katika lugha na faida yake. Faida ya kwanza, hebu tuipate katika Wakorintho wa kwanza 14 kifungu cha 5. Tuwekee hiyo faida ya kwanza, tuipate katika Wakorintho wa kwanza 14 na kifungu chake cha 5. Kifungu cha 5.
Wakorintho wa kwanza 14 kifungu kile cha 5. Neno la Mungu linasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha,
Ndiyo. Sema kwamba nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha.
lakini zaidi sana mpate kuhutubu.
Ndiyo. Sasa ngoja tuchukue hiyo, tusiingie katika point hiyo, maana inaingia katika sehemu nyingine. Sasa Mungu anataka kwamba
Hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Haya.
Maana hakuna asikiae, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Sasa sikiliza faida ya kunena katika lugha. Faida ya kunena katika lugha, anasema kwamba maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Amen.
Haleluya. Unajua jinsi ya kuzungumza na Mungu direct ni kunena katika lugha. Hebu sikiliza. Ni ukweli kabisa. Hebu nipungie mkono wako tuone kama tuko pamoja. Hebu sikiliza. Kunena kwa lugha unazungumza na Mungu moja kwa moja. Ndio maana inahitaji kwamba kila Mkristo ujae Roho Mtakatifu, na ukisha jaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakupa zile lugha zake, na zile lugha zake ndizo zinatuongoza kunena na Mungu moja kwa moja, yani direct. Siri yaliyo moyoni mwako mbele za Mungu, hata wewe yale ambayo haujui jinsi ya kuweza kuomba, huyo Roho Mtakatifu atafanya nini? Atakuombea wakati ambapo unanena katika lugha. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Umeona faida ya kunena katika lugha? Ndio maana mimi unasikia inapokuja sizuii, kwa sababu najua kwamba hapo nawakilisha na mambo yangu moja kwa moja kwa nani? Kwa Mungu, ambayo mtu mwingine hawezi kusikia, ambayo hata shetani hawezi kusikia. Kwa hivyo sasa Roho Mtakatifu atakuombea katika lugha, na hata wakati mwingine utakuwa unalala, unasikia wakati mwingine unapolala usiku unaanza kunena katika lugha. Oriabashindarikaboyandarabashiribikenda moyandarabashiribikenda rikabakamta oriabashindiribikirabakanda oriabakamtiribikirabakanda rababoshanda indarikabayandarabashiribikenda rikaboyanda mayandarabashiribikenda rikabokomta. Ukiamka kutoka katika usingizi umebarikiwa, umeinuliwa, Roho Mtakatifu amekuombea. Hata wakati ukiwa umelala katika usingizi, ndoto zako zinakuwa kunena katika lugha. Haleluya! Ni faida kubwa sana, unatakiwa utambue hilo. Wengine hawa unaotuona leo, hata nilipokuja hapa mimi kila saa 9 huwa nimeamka nimekuja hapa. Leo tu ndio nilichelewa nikaja karibu almost saa 10 naelekea. Nilikuja nikahakikisha kwamba nimepiga magoti yangu hapa. Nikaanza, nikajua kwamba nikienda kimwili sitawakilisha maneno yangu kwa Mungu sawa sawa vile ambavyo ninataka. Nikaanza raboshindarikaboyandarabakai hindarikaboshandarabakamtiribikirabakanda oriabashindarikaboyandarabakamtiribikirabakanda oriabashindiribikirabakanda rababoshindiribikira oriabashindarikabakamtiribikirabakanda oriabakamtiribikirabakanda. Nikaendelea hivyo muda wa saa moja. Naona? Kaendelea hivyo muda wa saa moja. Wewe nikwambie kwamba unatakiwa kwamba uwe na ujae Roho Mtakatifu, kisha atakusaidia kuomba. Hautakuwa mvuguvugu wa kufanya nini? Wa kuomba. Atakujaza, atakupa maombi, atakuombea, hautakuwa vuguvugu. Hata nyinyi watu wangu, nyinyi watu vijana wetu wa Mungu awabariki sana, wenye vyombo hivi na kwaya na sifa na kuabudu. Sasa niwaambie siri moja. Ingia katika kuomba katika Roho Mtakatifu. Hata wanakwaya, hata wewe Mkristo, wewe ingia katika kuomba. Usiona siku isipite pasipo kunena kwa lugha, muda upunguao saa hii moja. Unajipatia hata kama ni usiku, lakini unahakikisha kwamba umemuomba Mungu. Unaanza tu kumsifu, pokea sifa. Sijui sasa wewe wimbo ule utakaokuja, unaanza kumsifu, alafu unasikia ile roho ya kububujika inakuja, unaanza anakujaza, unaanza kunena katika lugha. Hizo lugha usikatishe, nenda hata muda wa saa moja. Siku nyingine utakwenda masaa mawili, siku nyingine utakwenda masaa matatu, kadri Roho Mtakatifu atakavyokupa nguvu. Kwa hivyo Hebu nikwambie, hiyo ndiyo njia ya kuwakilisha maneno yako moja kwa moja kwa Mungu, na Mungu huyasikia, maana ni Roho wake Mtakatifu amekuwakilisha kwa nani?